Haya, kwa mfano mmetuhumiwa kwamba kuna mtu miongoni mwenu amebeba madawa ya kulevya, na nyie sijui kama wajanja sana, mnajua madawa ya kulevya hasa yanabebwa vipi? Yanatoka kwenye duburi. Ah, mzee, kumbe bwana wewe si mtu wa mjini kabisa. Sasa hebu mfahamishe huyu. Kuna njia mbili tu za watu wanaoitwa containers. Kuna watu wanaitwa macontainer, kazi ya kubeba. Moja ni kwa kuingiza kwa mdomoni, zinafungwa zile, alafu zinaunganishwa kwa uzi, ziko ndani ya, zimefungwa vizuri sana ndani ya mpira wa plastiki kama mbirimbi hivi, alafu anameza pole pole, zinakwenda zake, zinakaa kwenye utumbo. Na wakati wote wa safari anakuwa hali kitu, anakunywa kunywa vijusi juisi na nini, kwa sababu asipate haja. Alafu akishafika pahala pa kutua mzigo, anakwenda nakula ugali mgumu. Akipiga ugali mgumu tonge moja tu, tumbo linadai, anakwenda chooni. Akitoa upepo hivi, ule uzi mmoja wa kile kidubwana unakuwa ushatokeza. Sababu ule unafungwa kama shanga hivi, mwisho kunakuwa na uzi. Anakamata alafu anavuta kidogo kidogo. Mpaka mzigo wote unafanyaje? Unashuka. Kwa sababu safari zako hizi nazisema mimi leo. Mashehe wa sasa sisi sio mashehe wa zamani. Wa kuinamisha macho hivi na miwani na nini? Ah, sio sisi. Sisi wakavu tu. Tunakwambia. Hiyo ni moja katika kupakia mzigo na kupakua mzigo. Na iko nyingine unapakiwa moja kwa moja kule nyuma, anakusaidia mwenzako. Sasa kama tundu yako ndogo inabidi tanuliwe tanuliwe kidogo iweze ku. Na njia za utanuzi wanazijua wao, wanatumia njia gani kutanua. Alafu wanaupakia polepole, wanaupakia polepole, unakwenda ndani. Na ukifika upakuaji ndio hivyo sasa, ukapige manati yako, watu watoe mzigo. Usione watu wanatajirika na nini, wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Ala. Wanakamatwa hata wakifanya hivyo. Sasa ikifikia mahala mmepanda kwenye ndege alafu mnatuhumiwa kwamba mmebeba huo mzigo, askari lazima wakukagueni. Unakaguliwa vipi? Inabidi uwe baradhuli kwa muda. Unavua nguo, watu wanaangalia, na siku hizo wanapiga mpaka tochi. Siko tochi ndogo inamulika sasa, taa nyingine zinapenyezwa, alafu inaonesha kwenye kompyuta kama mzigo umo au haumo. Ama kwa huku au kwa kule. Sasa hizo zishakuwa ni za dharura. Hasa mshatuhumiwa unakataa, mimi sipimi, mimi sipimi, utafungwa. Ukakubali tu kupimwa mzee, eh? Kama mpimaji mwanamke mwanamume utajua huko mbele safari.